Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha usifanye furaha za watu wengine kuwa ni kitanzi na kuwa ni kilio kwenye maisha yako. Inawezekana wewe na ex wako unashangaa ex wako kwamba sasa hivi anatoka na mpenzi mwingine, na kweli wanafurahi, wanaenjoy, wanakula bata, wanafanya mambo makubwa sana ambayo ukitafakari unaona kama umeyamisi, ni kama wewe yanakustahili wewe, lakini sasa hayako tena kwenye maisha yako, bali yapo kwa mtu mwingine. Sasa imefikia hatua kwamba furaha zao zimekuwa ni kilio kwako. Yaani kila wanachokifanya cha furaha kimekuwa ni kitanzi kwenye maisha yako. Nataka nikufundishe kwamba ili uwe mwenye furaha, ili uishinde hiyo hali, acha kuwa ni victim. Acha kuwa ni mhanga wa furaha za watu wengine. Wanafurahi wao, acha wafurahi, na wewe furahi na maisha yako. Ukijifunza kuweka mipaka kwenye maisha, ukijifunza kusimama wewe kama wewe, ukijifunza kusimamia maono yako na kusimamia maisha yako na kuchukua maamuzi magumu ya kusahau kitu ambacho kinaumiza maisha yako, ina maana hautoathirika tena na mahusiano. Watu wengi hapa duniani wanachukua mahusiano kama kitu ambacho kimekuja kuwapa furaha, kimekuja kubadilisha historia ya maisha yao, lakini baada ya kushindwa kupata yale matokeo, wamekuwa ni watu ambao wanajitia kitanzi, wanaona kama wamekosa focus na wanashindwa kufanikiwa. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili ubadili historia ya maisha yako, usikubali hata siku moja kuwa ni mhanga wa furaha ya watu wengine. Acha wafurahi na wewe furahia maisha yako, na wewe utazidi kuwa wa thamani sana hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.